Nafundisha kushinda vita ya kuanza, overcoming the battle of starting, kushinda vita ya kuanza. Na kila kinachoanza kina mapambano. Mara nyingi Mungu hata tufunulia mapambano, atatupatia tu mzigo wa kuanza, kwa sababu akituonyesha mapambano na vita zilizoko mbeleni wakati wa kuanza huduma na wakati wa kuendelea huduma, yamkini usingaliweza kuanza. Lakini ukweli usiofichika, viko vita ambavyo kila mtu wa maana atapitia nazo. Ukiona kuna vita ambayo unapitia, ujue kwamba wewe hauna kitu cha maana ndani. Vita ni dalili kwamba kuna kitu cha maana kipo ndani yako. Ukianza kuona watu wanamshambulia mtu fulani, usiwe na haraka kujaji, usiwe na haraka ya kuhukumu kwamba atakuwa amefanya kosa kubwa sana. You don't need to do something very strange ili kwamba upitie vita kwenye maisha. Just carry something ambacho watu hawana, watapambana na wewe. Just beba kitu ambacho watu hawana, hao watu watapambana na wewe. Kuna msemo huu ambao naamini kabisa, the old school will always fight the new school. The old school, shule ya zamani itapambanaga tu na shule mpya, kwamba sisi wakati wa zamani tulikuwa tufanye hivi. That is normal, hii ni kawaida. Maadamu kuna kitu ambacho kiko cha kipekee, unataka kuanza kitu cha maana, jiandae na vita. Na ni ukweli usiofichika ya kwamba vita ni kitu cha kawaida zaidi sana unapoanza. Vita ni kitu cha kawaida. Maandiko yanatuonyesha kwamba hata mbinguni kulikuwa na vita. Anasema kulikuwa na vita mbinguni. Wapi? Mbinguni. Mahali popote penye vitu vya maana, vita haikosekani. Huduma yoyote yenye vitu vya maana, vita havitakosekana. Mtu yoyote anataka kuanza kitu cha maana, mapambano hayatakosekana. So ziko vita vya kwanza. Mtu fulani sema ziko vita vya kwanza. Sema tena kuna vita vya kwanza. Nitajaribu tu I will outline them, then nitasenta kwenye moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita za kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na vita wakati wa kuanza. Na vita ya kwanza ambayo unatakiwa uwe na uhakika na ujiandae kupambana nayo inaitwa vita ya hofu ya kwanza. The fear to start. Hofu ya kuanza. Kuna kitu kinaitwa hofu ya kuanza. Hii ni hofu ambayo inakuwa introduced pale unapotaka kuanza kufanyia kazi maono. Kuna kitu kinaitwa the fear to start. Nitakula nini? Nitafanyaje hiki miaka yangu yote? Hivi nikianza pesa kuendelea nitaipata wapi? This is very normal. Uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mchungaji, uwe ni mkulima, there is always the fear to start. Hofu ya kuanza. Hii inakuwa introduced na adui pale mtu wa kawaida anapoanza kuyafanyia kazi maono ambayo Mungu amempatia. Moja ya kitu ambacho adui atakirusha kwako ni kukutisha. Asema tuwatishe ili kwamba wasiendelee. Na maana yake ni kwamba adui anafahamu ya kwamba you cannot continue with fear. Au umeshinda hofu, na kushinda hofu unashinda kwa kuchukua hatua against fear. Yaani kitu kinachokuogopesha, you dare it. Unathubutu kukifanyia kazi. Kitu ambacho kinakutisha unathubutu kukifanyia kazi. Hofu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 asema ili kwamba wasiendelee na hili na tuwatishe. Matendo ya Mitume 4:17.
Anasema lakini neno hili lisije likaenea, lisije likaendelea kwa watu. Wameanza hao, na tuwatishe, tuwaingizie hofu tena, ili wasiseme tena na mtu awaye yoyote kwa jina hili. Tuwaingizie hofu. Ndicho alichokuwa nakifanya Goliati. Goliati hakuwa vile mtu maalum sana. Alichokuwa nacho maalum Goliati ni hofu maalum, special fear. Yaani Goliati angaliongea na wewe, unaweza ukatafuta washroom ya kwenda. The man could speak. Jamaa angaliweza kuzungumza mpaka mfalme angerudi. Manake nini? Manake ni kwamba mara zote unapojaribu kufanya kitu ambacho sio cha kawaida, moja ya vita ambayo unatakiwa kupigana nayo ni vita ya hofu, hofu ya kwanza. Yaani adui angalipenda ubaki kwenye hali ile ile, baki kwenye mtaji ule ule wa biashara. The moment unasema kwamba hebu nijikwamue, hebu nianze kutafuta mtaji, nitoke kwenye hali hii ya pamoja, the devil will want you to be on your level seat. Yaani ukoo wenu wote mko kwenye level seat namna hii. Wangapi mnafahamu level seat? Level seat. Hakuna mtu anayesimama. Anataka mkae kwenye level seat. By the time mtu mmoja anasema hebu niinuke, atapambana naye. Mmoja atamuingizia hofu. Hofu ya kwamba unachokifanya ni hatari. Hofu ya kwamba unachokifanya utafeli. Hofu ya kwamba watu hawatakuelewa. Sikiliza my friend, we anza, watakuelewa mbeleni. Wasipokuelewa, kuna watu wanakuelewa. Na hata kama hawakuelewi, baadaye watakuelewa. Mashagadabaya. Ninasema nini jioni ya leo? Na usiache kwa sababu umetishwa eti watu hawatakuelewa. Watakuelewa. Petro alimwambia Yesu alimwambia Petro, nikifanyacho sasa wewe ukijui, utanielewa baadaye. Kwamba sasa hivi uelewi haina maana kwamba hutaelewa milele. Hiki ninachokifanya wewe, unajua Petro alitaka amzimishe Yesu. Maandiko yanasema Yesu alipoanza tu kuosha miguu, Petro akasema hapana, mimi hutaniosha miguu. Mimi hutaniosha miguu. Na unashangaa kwamba unaanza tu kitu afu watu wanaanza kukusaliti. Watu wanaanza kusimama kinyume na wewe. That is just an attack of fear. Shetani anataka wewe uogope kwamba hutaendelea, kwamba huko mbele ni kubaya zaidi. Sikiliza my friend, bila kujali anayesimama kinyume na wewe, bila kujali anayekupinga, bila kujali hofu iliyoko mbele, just try that fear. Just dare that fear. Jaribu, pambana na hiyo hofu. Sikiliza, behind every fear there is a glory. Nyuma ya kila hofu kuna utukufu. Nyuma ya kila hofu kuna heshima. Nyuma ya kila hofu kuna kutukuzwa. Ashagamandagabaradia. Anapoongea nawe wakati huu, sikiliza my friend, kuna neema ndani yangu ya ubabe. Ninapozungumza nawe wakati huu, hofu inachanachanika, inaondoka kwako katika jina la Yesu. Yale uliyoyaogopa ninakutuma nenda kafanye tena. Kama nisikia ameni ya watu fulani majemedali hapa. Naomba nisikie ameni ya watu fulani walioathirika na roho ya ubabe. Naomba nisikie ameni ya watu fulani walioathirika. Kama umeathirika na miaka 6, sema amen. Kuna namna fulani hivi ukikaa na watu fulani wanakuathiri, kama vile ukimwi unavyoathiri watu, ndivyo roho za watu wa Mungu zinaathirigi watu. Unashangaa tu uogopi tena. Unashangaa tu kwamba unaanza kuthubutu vitu vikubwa vikubwa. Unashangaa tu kwamba ulioyaogopa yako tena. Sio kwamba yapo, yapo. Lakini unayaona kwa jicho la imani. Unajua imani inadogoisha vitu. Kukosa imani, hofu inakubwaisha vitu. Imani, mtu anayeona vitu kwa macho ya imani, vitu vikubwa vinakuwa vidogo vidogo. Na mtu anayeona mambo kwa jicho la hofu, vitu vidogo vidogo yanakuwa makubwa. Yanakuwa makubwa. Yaani nadaiwa deni kubwa. Deni kubwa shilingi ngapi? Hey, 200,000. 200,000 na nyinyi deni. Wewe jamaa vipi? 200,000 sio?
Yaani na matatizo makubwa, yaani napitia mambo makubwa. Tatizo gani? Jana sijala chakula. Why? Unaangalia mambo kwa macho ya hofu. Macho ya hofu yanakubwaisha vitu. Macho ya imani yanadogoisha. Yaani mambo makubwa na kwa madogo. Imagine kijana wa miaka 16 anamwambia na Mfilisti huyu asiyotahiriwa atakuwa kama mmoja wao. How? Anamwangalia Goliati kwa jicho la imani. Akimsaizi namna hii, anakaona kadude fulani kamesimama pale. Anamwona mtu fulani ambaye mashagabaragada, sijui kitu gani kimekutisha. Asubuhi ya leo ninakuambukiza imani ya kuona vitu vikubwa kama vitu vidogo katika jina la Yesu. Sikiliza, shetani ambao unamuona mkubwa huwezi kumshinda. Tatizo ambalo unaona kubwa, kuwezeka kwa mabati ya Sauzi. Mabati ya Sauzi wapi yanatengenezwa hapo Ilala? Wewe ndio mezani kwa ya Sauzi. Hey, ni gharama kubwa. Naomba tukae tafadhali. Unajua wakati tunaezeka hili kanisa, nakwambia ushahidi. Unajua gharama tulitumia chuma na mbao. Lakini gharama ya mbao ambayo tuliweka hapa juu ilitosha kabisa kuweka chuma. Nini kilitokea? Nilikuwa mshamba kwenye kujenga. So kuna mtu akaja akaniambia, kumbe na mpango wake, akaniambia kupiga papi za chuma hela nyingi. Sasa mimi kipindi hicho sasa na ushamba na mimi kaniingia kupiga papi za chuma hela nyingi. It wasn't money. Sikiliza my friend, ikiwezekana hapa, hapa, ikiwezekana hapa, inawezekana hapa. Unajua kwa nini mambo yanashindikana? Kwa sababu shetani amekublock, amekublock uwezo wako wa kuona kwa imani. So unaanza kuona kwa hofu, unaanza kuona kwa kulinganisha uwezo wa familia yenu, unaanza kuona kwa namna ambavyo baba yako alivyokuwa na. No, faith sees beyond your father could see. Imani inaonaga zaidi. Unajua Daudi alipokuja kwenye vita, ndugu zake akamwambia, oh, rudi wewe, tunakujua una kiburi. Tunajua kuna kiburi. Maandiko yanasema Daudi akawaacha akaenda kumtafuta mtu mwingine. Kwamba wewe unachoniambia unaongea sasa na size yenu kina Yese. Mimi kuna kitu kundani ambacho sio cha Yese. Kuna kitu kundani ambacho naona vitu kwa mtazamo tofauti. Alienda akamkabili Goliath na kamua. Nasema nini asubuhi leo? Anytime unaanza kufanya jambo, kuna hofu itakuja. Na ni mpaka umeshinda hiyo vita uweze kuanza. Na kama ukianza na hujashinda hiyo vita, itakuangusha. Fear. Fear. Sasa nikijenga na chuma zikianguka je? Vipi kama zitaanguka? Vipi kama sitaweza kumalizia mpaka mwishoni? Vipi? Sikiliza my friend, hofu ya kwanza itakupatia hofu vitu fulani hivi ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Vipi kama watashindwa? Hofu ya kushindwa, hofu ya kuanza itakupatia hofu ya kushindwa always. Kama nitaishia katikati, sitaweza kumaliza. Na kuombea siku ya leo, pokea neema ya kushinda hofu ya kuanza katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda hofu ya kuanza katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda hofu ya kuanza kwa jina la Yesu. Now, how do I overcome this battle? Nawezaje kushinda hii vita hii? Nawezaje kushinda hii vita? Namba moja, usiangalie uwezo ulio nao, angalia uwezo wa Mungu ndani yako. Na kuna tofauti kati ya uwezo wako na uwezo wa Mungu ndani yako. Anasema maana ni yeye afanyaye kazi wapi? Ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ili kulitimiza kusudi lake jema. Ni yeye afanyaye kazi ndani yetu. It is him that works in us. So anza kuona uwezo wa Mungu ulioko ndani. Uwezo wa Mungu ndani huwa haushindwi na chochote. So angalia changamoto ambazo unazopitia na then zipimie uwezo wa Mungu ulioko ndani. Na sikiliza, God will not do beyond the capacity you have inside. Asema na atukuzwe Mungu, kitabu cha Efeso 3:20, awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazayo na yale tuyafikirio, Kwa kadiri ya nguvu ifanyayo kazi ndani yetu. Kumbuka, kutaka kwetu na kufikiri kwetu, Mungu anafanya, anasema ni yeye afanyaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu. Hallelujah. Now, lakini anatenda according to the power, capacity iliyoko ndani. Hiyo capacity ni uwezo wako wa kusimama imara katikati ya changamoto. Anza kuona uwezo wa Mungu ulioko ndani. Nasikiliza, ugonjwa mkubwa wa Mkristo ni kukosa uwezo wa kuona. Lack of the ability to see. Anza kuona. Namba 2, kataa kuogopa. Refuse to be afraid. Kataa kuogopa. Yaani usikubali kutishwa. Ukikubali kutishwa utakata tamaa ya kuanza. Kama itakubidi kuanza upya, basi ni lazima uyashinde matisho. Kataa kutishwa. Kataa kuogopa. Kataa kuogopa kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Hakuna kuanza kama hakuna kukataa kushindwa. Kuogopeshwa au kutishwa ni adui mbaya kuliko vyote. Kataa kuogopa. Na lakini pia adui wa pili, Bwana Yesu asifiwe, nao ambaye unatakiwa kumshinda unapoanza vitu vipya. Kuna adui anaitwa, au vita inaitwa vita kuachwa. Vita kuachwa peke yako. You will always be left alone when you are beginning a new journey. Just ikitokea usishangae. Isipotokea mshukuru Mungu. Lakini most of founders of businesses, of ministries will suffer kuachwa. Kuachwa peke yako. Kuachwa na kuwa mpweke wa mambo. Nasikiliza, kama siku zote watu wako pamoja na wewe ni kwa sababu yamkini hakuna vitu vya maana unavyovianzaga. Lakini vitu vya maana mara nyingi vitawatisha watu around. Kama utaanza tu vitu ambavyo ni vya kawaida yao, si okay. Sikiliza my friend, kama unafanya vitu just vidogo vidogo, watu watakupenda kweli. Wewe jenga tu nyumba ka slope, ka nyumba ka slope, au sio? Sebule na chumba. Huyu jamaa wewe ndio unaelewa. Lakini unajenga bungalow. Wanakuuliza unajenga nini? Unawaambia najenga gorofa. Kuna watu watakasirika. Watu hawatapenda. Na watu watakuacha. Nasema nini asubuhi ya leo? As long as unafanyaga vitu vikubwa, vitu vya maana, jiandae kuachwa. Jiandae kuachwa. Na kwa nini uachwe? Mtu anaweza kujiuliza. Namba moja, ili Mungu akusaishe. God will allow people to leave you so that he may correct you. Maadamu uko na watu fulani hivi, kuna mitazamo fulani haitasahihishwa. Kuna fikra fulani hivi, utaanza kuona mambo yako tu mepesi mepesi. Lakini kuna watu fulani waki step out of your life, kuna correction utazipata ndani kwamba kumbe lile andiko la Yeremia 17 mstari wa 5 la hakika, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyia mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu hana shida unapoangalia watu, ana shida pale unapomwacha Mungu huku ndani. Yaani umekazana na makadi, umekazana na message huku ndani na Mungu haupo kabisa. That is God is. Na Mungu ataruhusu watu waondoke ili kwamba ukae chini ugundue kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni kinga yake, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mstari wa 6, amtegemeaye Bwana, anasema maana atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji. Mstari wa 7 tafadhali fuatilia chini ninachosema. Anasema mstari wa 8 tafadhali, anasema kwamba maana atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake itakuwa bichi, wala hautaangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Hautaacha kuzaa matunda. Why?
Ndani yake imemtegemea Bwana. So God will allow you to be forsaken for him to correct you. Anataka correct mtazamo. Ndio mara nyingi tunapokaa chini ya watu wenye neema tunaona vitu ni virahisi rahisi tu. Vitu virahisi rahisi tu. Au huduma ni rahisi rahisi tu. Huduma ni rahisi. Sasa unaona baba Jumapili iliyopita alisema tutapaka rangi, leo imekuwepo, rangi ipo. Hatukuwa na vioo, tumefunga vioo. Huduma ni inawezekana. Ndio maana mimi binafsi moja ya namna ya kuwa humble wanangu ni kuwapeleka shambani. Waende wakaone uhalisi wa mambo. It takes faith, my friend, for things to work. Paulo anasema we walk by faith, not by sight. By faith. Kuna vitu fulani ambavyo without faith you can never do some issues. Tunafanya mambo, anasema kwa imani tunaenenda. Kwa imani, anasema we walk by faith. Imani. Unaanzisha mradi, huna hela ya kumalizia. So Mungu ataruhusu watu waondoke to correct your thoughts, to correct your ambiguities, to correct your wrong motives. Na ndio maana unashangaa unaandaa event, unatangaza budget kubwa. Kwa nini? Umesha hesabu hesabu watu, dada fulani atanipatia milioni 1, dada fulani la yule pale kwa kweli ile tai ya blue lazima atanipatia milioni 2, yule pale. My friend, siku inafika wanaokusaidia ni wengine kabisa ya wale ambao uliwategemea. Wengine kabisa. God will allow you to be forsaken for him to correct you. Namba 2, kwa nini Mungu aruhusu wewe uachwe? Namba 2, Mungu ataruhusu uachwe ili kukunyenyekesha, kwamba msaada watoka kwa Bwana. Kumbukumbu 8 mstari wa 2. Mungu anawaruhusu watu wakuache ili kukunyenyekesha, ili kwamba ndani yako ujue kwamba ni yasema, nawe utaikumbuka njia ile Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, akujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo, ili akujaribu, to humble you, to try your heart. So Mungu ataruhusu watu fulani waondoke. Je, watu wakiondoka na wewe pia utaondoka kwa Bwana? Watu wakiondoka imani yako itaondoka? So ataruhusu wakujaribu, waondoke ili kukuhumble. Na sikiliza my friend, sababu kubwa ya watu kuondoka maishani mwako sio mtu mwingine, ni wewe. Kati najiandaa na miaka hii 6, kwa sikia ndani yangu Mungu ananiambia hii miaka 6 ilikuwa ni miaka ya kuitia nguvu mikono yako wewe kwanza, na kuimarisha miguu yako wewe kwanza, na kukuinua wewe kwanza uwe kama jeshi. Imagine raia anamtengeneza mwanajeshi, raia, a civilian, anamfundisha mwanajeshi mafunzo ya kijeshi. Huyo jamaa atageuka kuwa super civilian, raia wa hali ya juu. Anahitajika komando kumtengeneza mwanajeshi, komando. Na ndio maana these 6 years, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wangu siku moja kwamba this word shakers, Mungu anataka kwanza wewe uwe unshakable for you to shake nations. You cannot shake any world if you are not strong. Wewe kwanza uimarike. Kwenye the world of science tunaambia kwamba the immovable machines are the one that can lift movable machines. Kama wewe uko teketeke hivi, huwezi ukamuinua mtu, huwezi ukamjenga mtu, huwezi ukatikisa ulimwengu. Wewe ambaye kitu kidogo kimekutikisa, huwezi ukautikisa ulimwengu. But kuna kipindi ambacho Mungu anakupeleka kwenye rough roads, anakupitisha kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe mwili wako ni kama chuma, akili yako ni kama chuma, moyo wako ni kama chuma. Paulo anasema hakuna kati ya haya, none of these things that can move me. So it is the immovables that can move issues. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia kwamba hii miaka 6 ilikuwa ni yako kwanza. Asema baada ya siku 6 Mungu alikuwa amekamilisha vitu vyote, platform ikawa imeandaliwa. Siku ya 7 akapumzika. Miaka hii 6 anasema ilikuwa ni miaka yangu ya kutengenezwa, kuitia nguvu mikono, ili kwamba hata nani akiondoka moyo wangu unasema haleluya, haya ya bagabagaba ragadaga. Maana ni kwamba.
Niko tayari nimekwisha pita kwenye rough roads, kwenye huduma, kwenye kazi. Kuna vitu vitakuacha na vinakuacha ili kukuhumble na kukutengeneza, kukuhumble na kukutengeneza. Kuna mtu fulani aliondoka maishani mwako, lengo lilikuwa ni kukutengeneza wewe. I tell you, ni kukutengeneza wewe, ni kukuunda wewe. Wewe tu ndio ulizani kwamba ameondoka. Sikiza, hata huyu kijana ambaye amekwambia kuanzia leo hatuwezi kuendelea, my friend, thank God. Ikiwezekana toa sadaka shukrani. Mungu anakutengeneza wewe. Kuna mahali anataka kupeleke, kuna viwango anataka kuingize. Pokea neema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Daudi anasema baba na mama wakiniacha, Mungu atanisaidia. Baba na mama wataniacha. So kwenye maisha hata baba anaweza kukuacha, hata mama anaweza kukuacha, hata mtu wako wa karibu anaweza kukuacha. Pokea neema kuanzia leo. Hautajiacha utakapoachwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Namba tatu, kwa nini Mungu anaruhusu uachwe? Namba tatu, ili kwamba ili aweze kukusaidia, kwa sababu kuna watu ambao hutawahitaji mara zote. Nimeandika kitabu kimoja cha wasaidizi wa hatima, na kwenye kile kitabu nimeonyesha aina za wasaidizi wa hatima. Kuna long time destiny helpers na kuna short term destiny helpers. Kuna wasaidizi wa hatima wa muda mfupi. Nikaandika kwamba mke wangu mimi is a long time destiny helper. Lakini kuna watu ambao ni short time. So Mungu ataruhusu watu waondoke wakuache kwa sababu kazi yao wamemaliza. Kazi yao wamefanya nini? Wamemaliza. Shida yako ni kwamba unadhani kwamba waendelee. Askofu Oyedepo anasema hivi, kama ningemng'ang'ania Paul Enenche aje kanisani kwangu awe usher, imagine angekuwaje leo? Kama angemng'ang'ania David Ibiyeomie ambaye alikuwa mshirika wa Winners Chapel abaki pale, anasema kwamba kuna viwango fulani hivi asingeweza kwenda. Kuna watu wamekuja kwa muda. Understand times and seasons. Elewa majira na nyakati. Kuna rafiki ambaye alitakiwa kukaa mwezi mmoja, ame overstay, amekaa kwa muda mwingi zaidi ya matarajio, na ndio maana anaondoka, unaumia, alitakiwa aondoke. So kuna kuachwa ambako Mungu anakuruhusu kwa ajili ya hatima yako mwenyewe, ili kwamba uweze kuanza kumtumaini Mungu. Nasikiliza, namshukuru Mungu kwa ajili ya ratiba za ibada. Toka tumeanza huduma hii tumepitia vitu vingi, ukweli, lakini hatujawahi kuacha ibada hata siku moja. Ibada zimeendelea. Naambiaga vijana wangu, ukiondoka hata Jumamosi, hata Jumapili asubuhi, ibada itaendelea, na kesho maombi asubuhi yataendelea, na Jumapili ijayo tutaendelea, na mwakani, mwaka wa 7 tutasherehekea. Isha go. Na kiuhalisi ni kwamba ukiondoka unatufundisha. Kuna vitu fulani unatufundisha. Kuna makosa ambayo tulikuwa tunayafanya. Tunaamini watu haraka mno. So kuna mambo unatufundisha. Unajua mara nyingi watu wanadhani kwamba mkiondoka kwa watu fulani tunawakomoa. My friend, wakomoe. Mtu mwenye hatima, mtu ambaye ameitwa na Mungu, umkomoi. Unajua ni kwa nini? Ukiondoka kuna mtu ata step in. Unaweza usijue. Wewe mpiga kinanda ukaondoka, ni kwetu tupiga kwa mikono. Tutapiga. Lakini huko kupiga kwa mkono kuna kitu anatufundisha. Na usha come out better than before. Better than before. Kwa mtoto wa Mungu, kwa mtu anayefuatilia maono, kesho yake ni bora kuliko jana. No matter what you do, itakuwa better. Yaani unaweza usione kunje, unaweza kusema nimemkomoa, mwangalia alivyokonda, lakini hujui kwamba utu wetu wa nje unavyochakaa, utu wetu wa ndani unajengwa na ukawa imara. Huwezi kujua huku ndani ikoje. Kuna namna fulani ambayo huku nje unaweza ukanikatia tamaa, but huku ndani nimekaribia kutimiza kusudi la Bwana. Walipokuwa wanamlilia Yesu kwamba Yesu wanakuonea, Yesu alisema msinililie mimi. Kuna nakaribia kufika mwisho wa kusudi langu kwa ajili ya Bwana. Watu walikuwa wanasema jililieni nyinyi wenyewe, hamjui mnakoelekea nyinyi kina mama, hamjui. But mimi najua nakoelekea. Walijilieni nyinyi na watoto wenu. But for me kuna mahali naenda. Kuna mahali naenda. Ninaweza kuonekana nikatemewa mate.
Naweza nikaonekana kwamba nikatukanwa, lakini hayo matusi kuna mahali yananifikisha. That is us. Excuse my friend, we have passed through rough roads. Rough roads. Mioyo imetengenezwa. Ukimwona mtu amesimama, Bwana ameniita, usizani kwamba kamuita jana. Umesikia kwenye documentary, toka nikiwa darasa la 5 naanza kusikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Now imagine, kipindi hicho nilikuwa na baba ambaye ni kama askari. Hii jamaa alikuwa kama vile ametoka kwenye mafunzo ya kikomando. Baba anaweza kurukia tikitaka moja hivi. Yaani ukikwepa ndo ukajua kwamba hey, mzee yuko vizuri. Baba anaweza akakupitisha kwenye mtaro fulani hivi mwembamba. Ukipita. Baba alikuwa na vitu ambavyo anaweza akakuhambo. Baadaye nimekuja kujua kumbe baba aliwekwa kimaalum anitengenezee moyo kama huu. Moyo kama huu. Moyo kama huu. Imagine more than 20 years of making. Mikononi mwa Oyedepo. Mikononi mwa Nigeria. More than 20 years of making. Then mtu kama akitoka leo, sikiliza, anaweza kuonekana very humble usoni, lakini huku ndani ana moyo wa commandos. Na kuombea siku ya leo, mateso yako, changamoto zako hazitakufanya uachie njiani. Watu kukuacha hautajifanya na wewe ujikinai, katika jina la Yesu Kristo.